Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ukipita katikati ya TRM na Jewel Complex mita 50 utakuta kanisa la Jesus Winner Ministry hapa. Na ukikuja Jumanne na Jumatano tunakuwa na huduma, na Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kabla nilete neno la Bwana, ningeomba viongozi wetu tuelete umoja katika nchi yetu, na sisi tujue ya kwamba hata makanisani, hata mahali tunaishi, tunaishi na kabila zote. Tusikubali viongozi watupiganishe vichwa au watuletee mambo ya ukabila. Tungiomba amani katika nchi yetu ili nchi yetu ikaweza kupona na ushindi wa Bwana ukaweza kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka sasa nikuletee neno la Bwana na ujumbe ambaye unaendelea ni kwamba wakati maadui wanapopanga kukufikia, Mungu anaenda kuharibu mipango yao na inaenda kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Naongea hivi kwa sababu kuna wakati mwanadamu aliweka hekima zake na akaanza kutengeneza mahali ambapo angepanda afikie Mungu, lakini mipango yao Mungu alikuja akaifuruga na ikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana.
Inua Biblia yako. Sema hii neno la Mungu ni upanga wa kumkata shetani. Nikiwa na hii neno, shetani hataniweza. Niko na nguvu ya Bwana na niko na nguvu ya kumshinda shetani. Sema hii neno la Mungu ni nguvu ya Bwana. Ninapochukua hii neno naiweka ndani yangu, hata wakati niko chini, maisha yangu inainuka. Sema hii neno la Mungu sitaionea haya. Sema sitaionea haya mbele ya maadui wangu na mbele ya wanadamu, kwa sababu ni neno la Mungu na liko na uhai ndani ya maisha yangu. Amen. Fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 11. Mwanzo 11, na tuko mwezi wa 11 na tunasoma Mwanzo 11. Tutaanzia mstari wa kwanza. Nitasoma Mwanzo 11 kuanzia mstari wa kwanza tutafikisha mpaka mstari wa 9. Na ujumbe wa siku ya leo, wale wote wamejiunga na kujipanga wakuangamize hawatakuweza. Sema amen. Wale wote wamejipanga na wameongea kwa sauti moja waangamize maisha yako, mikutano yao na mipango yao, Mungu anaenda sema anaenda kuiharibu yote. Sema amen. Basi neno langu ndio hii. Kwanza, watu wote duniani walikuwa na lugha moja, walitumia maneno yale yale. Basi ikawa watu waliposafiri safiri toka mashariki, walifika katika nchi tambarare huko Shinari, wakakaa. Kisha wakaambiana, haya na tuyafatue maturufari tuyachome moto vizuri. Walikuwa na maturufari baada ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, na tulijenge mji wa mnara ambao kilele chake kitafika mbinguni, ili tujipatie jina, tusije tukagawanyika duniani kote. Hapo ndio kwanza nitafikisha. Ambia mwenzako, mipango ya maadui Mungu anaenda kuiharibu.
Mipango ya maadui
Ambia mwenzako mzuri, mwambie wale wamepanga kuniangamiza, kabla waniangamize mipango yao itaharibika.
kabla waniangamize, mipango yao itaharibika, mipango yao
Mipango yao itaharibika. Unajua kitu moja, wakati mtu amekupangia na Mungu anakupenda na Mungu ako upande wako, hakuna wakati mipango itafaulu. Na ndio neno la Mungu linasema ya kwamba maadui watakuja na njia moja, lakini wataondoka na njia saba. Wale wote wanakupangia. Tunapoitisha saa hii, apostolo ameomba sana, na ninapenda wakati apostolo ameomba asubuhi, kwa sababu anaombaga, anaongea na lugha na anaomba mpaka maadui wanaanza kutetemeka mahali wako. Na mimi nasema siku ya leo, kwa sababu maisha yako kile kimefanya ikose kuendelea ni kwa sababu kuna watu wameona nyota yako, kuna watu wameona unang'aa, kuna watu wako na maswali wanaulizana, huyu dada siku hizi anaendaga wapi? Huyu brother anaendaga wapi?
Yes.
Na wamepanga, wamesema sasa huyu brother Kanisa, kuna wakati hata wengine wanafugaga, wanashikana mikono, wanasema hii kanisa itaendelea. Tukiwa simama, ni kuna watu walikuwa wamefuga na wakashikana mikono. Hao ilikuwa kikundi ilikuwa imetoka Jesus Winner, ikasema sasa tuta make sure hiyo kanisa itafanya nini? Naye Mungu akatuambia, pastor, wachana hao, waambie waendelee kufuga, mimi niko upande wenu. Mimi kile kinanifurahishaga ni wakati Mungu ako upande wako.
Yes. Amen.
Ambia mwenzako, Mungu akiwa upande wako, siwezi nikaogopa maadui.
Mungu akiwa upande wangu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha yangu ni kwamba Mungu akiwa upande wangu, Mungu akiwa, hata maelfu akiwa upande mwingine hawezi wakakuweza.
Yes. Yes. Upande wangu. Amen.
Daudi akasema maelfu ikiwa upande ule na Jehova uko upande wako, hakuna adui atakayoniweza.
Yes. Yes. Amen.
Mimi ninasema siku ya leo, wale wote wamejipanga kinyume na wewe, haleluya, hawatakuweza.
Ndio. Amen. Hallelujah. Amen.
Tumesoma Mwanzo 11 na saa hii tuko mwezi wa 11 na tarehe 11 ilikuwa jana, leo ni tarehe 12, na mimi nimetangaza leo ya kwamba maadui mwaka huu, kabla hii mwezi ishe, maadui hawatatuweza.
Yes. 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 Amen.
Haleluya. Unajua kuna maadui wakisikia unahudumiwa, wanasema wacha ahudumiwe, lakini hatafanyika, haitaendelea.
Yes.
Ameambiwa hataolewa, hataolewa.
Yes.
Ameambiwa atapata gari, hiyo gari hatapata.
Ndio.
Ameambiwa atajenga, hiyo nyumba hatajenga.
Yes. Yes.
Mimi nimetangaza leo, midomo ya maadui leo itasimamishwa, leo itasimamishwa.
Yes. Hey. Yes. Yes. Hey.
Mwambie itasimamishwa.
Itasimamishwa.
Mwambie itasimamishwa.
Itasimamishwa.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale wamekupakia, haleluya, kama wamepanga kinyume na mipango ya Jehova, kwa sababu wewe ni wa Jehova na ni Mungu alikuahidi na ni Mungu alisema utaendelea, lazima utaendelea.
Yes. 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 Amen.
Unajua mimi hata saa ingine naonaga mkisema Kenya kutakuwa kubaya, nasema unabii imetimia. Na Mungu alisema kanisa kubwa itajengwa, itakuwa ya Jesus Winner. Hadijajengwa. Kenya itakuwa smart. Ambia mwenzako wacha kutetemeka.
Wacha kutetemeka.
Wacha kushinda ukitetemeka. Lazima mpango yako itafaulu.
Yes.
Lazima utabarikiwa.
Amen.
Nasikia Joshua amesema nini? Ati mimi nilisikia magari 200. Na unaona ni mama mzee. Kwanza huyu mama alikuja kisha imeruka. Huyo mama hapa ametoa ushuhuda, amesema sijui nani Gigi. Ametoa ushuhuda akasema nilisikia ati tutapata magari, nikauliza Mungu, si unipatie hata mimi gari. Yeye haoni miaka yake. Ni shosho, hata anaitwa shosho. Haoni miaka yake, anaona. Ambia mwenzako acha kuangalia duthi. Wacha kuangalia duthi.
Tena nduthi.
Angalia mbele.
Yes.
Wacha kuangalia boda boda.
Yes.
Angalia gari inakuja.
Yes.
Hata kama umezeeka.
Yes.
Haleluya. Mikono haijazeeka.
Hallelujah. Yes.
Ambia mwenzako sijazeeka.
Sijazeeka.
Mwambie sijazeeka.
Yes.
Nitafanikiwa.
Ndio.
Mwambie nitainuliwa.
Yes.
Mwambie nitaendelea.
Amen. Hey.
Mwambie niko na nguvu.
Yes.
Kalebu alienda akaambia Joshua. Akaambia Joshua, Joshua, nimekuja kwako.
Ndio. Yes.
Tulipokuwa kule tukikuja, Mungu alituahidi ya kwamba atatupatia nchi. Niko na miaka 80, lakini niko na nguvu kama kijana.
Yes. Hey.
Mwambie niko na nguvu kama kijana.
Niko na nguvu kama kijana.
Hata kama miaka imepita, wengine wamebarikiwa, umebaki, wacha kukufa moyo.
Yes.
Kalebu alijua yes, maono iliisha, lakini itainuka tena.
Ndio. Yes.
Akaambia Joshua, nitapigana vita tena.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii vita tutapigana mpaka ahadi zetu zitimie.
Amen.
Wacha kuona mwaka imeisha, Disemba imefika. Hiyo ni Disemba yao, yako inaingia.
Amen.
Yako inafanya nini?
Inaingia
Inaingia. Hawa watu, Biblia imesema ya kwamba hapo mwanzo watu walikuwa wanaongea na lugha na walikuwa wanatembea pamoja.
moja
Kwa hivyo mipango yote walipanga.
pamoja.
Wakitaka kupigana vita walikuwa wanatembea pamoja.
Wako wanapanga. Walipanga kwenyu nyumbani wakasema kila kitu taisha.
Yes.
Wakaona wamefaulu.
Ndio.
Wakapanga kwenyu hakutakuwa na ng'ombe. Wakaona wamefaulu.
Yes.
Wakafunga kwenyu msipate kazi.
Yes.
Wakaona wamefaulu.
Yes.
Hivyo ndivyo mwanzo ilikuwa.
Ndio.
Watu walikuwa wanaongea lugha moja, walikuwa wanatembea pamoja.
Yes.
Walikuwa wanaongea.
Lugha moja.
Kumbe hata hii lugha ilikuja ni Mungu alifanya ikuje. Ni Mungu alilete. Hapo ndio lugha ilianza. Lugha tofauti. Biblia inasema walikuwa wanaongea lugha moja, wanasema sana pamoja, wanafanya kila na wakati huo walikuwa wanatoka nchi moja wakienda nchi nyingine wakiwa wakisema watapindua chochote wakifanya, wakisema tutabadilisha sheria tutafanya, wakisema tutabadilisha nchi ya Kenya wakifanya.
Pamoja. Pamoja. Pamoja.
Haleluya!
Amen.
Walikuwa wanatembea.
Pamoja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanaongea lugha moja, kila kitu ilikuwa lugha moja. Wakatembea kule jangwani, mahali tambarare. Mahali tambarare ni mahali kama hapa, very flat. Very flat. Sasa mahali flat hakuna kuchoka. Hakuna kuchoka, hakuna kupanda milima, hakuna kuteremka, hapo wako sawa. Wakati walitoshereka, wakaambiana na wenyewe kwa wenyewe ya kwamba sasa juu sasa tuko kitu kimoja, tunaongea lugha moja, tunafanyaga kazi pamoja, kile tutafanya tutatengeneza mnara itoke hapa iende mbinguni, mpaka tujitengenezee nini? Jina. Ambia mwenzako jina.
Jina.
Unajua kuna watu saa hii kwanyu wanatengeneza jina vile wamekuroga. Wanatengeneza jina ya kwamba nyinyi kwenyu hamwezi fanikiwa, lakini watoto wao watasoma. Kwao wataendelea, lakini nyinyi mtaisha. Wao wataendelea kwa sababu wako lugha moja. Wakaanza kutengeneza, lakini kile kitu Mungu alifanya walifanya kinyume na vile inafanyikaga. Badala watumie simiti, walitumia lami. Badala watumie mawe, walitumia maturufari. Na unajua kawaida lami ikitengenezwa lazima ile mawe wakati wa joto ikikuja lazima itaanza kumerot. Ujinga ni mbaya. Mwambie wajinga ni wabaya. Mwambie wajinga ni wabaya.
Wajinga ni wabaya.
Mwambie wajinga ni wabaya.
Wajinga ni wabaya.
Haleluya.
Amen.
Wakaanza kutengeneza. Wakaanza kutengeneza. Mungu akaona wametengeneza ghorofa ya kwanza wamefaulu. Wametengeneza ya pili wamefaulu. Mungu akajua imetosha, imetosha, imetosha. Imetosha. Ambia mwenzako imetosha, imetosha.
Imetosha, imetosha.
Sasa walikuwa wanapanda juu ati wajitengenezee jina. Yaani waende mbinguni wakakute Mungu vile anakaaga. Mwanadamu alipanda, alikuwa anataka kupanda ati ghorofa itoke hapa iende mpaka mbinguni. Waende wakaona vile Mungu anafanyaga. Waende wakakae karibu na Mungu. Na Mungu ni nani? Lazima Mungu ajitukuze. Na kile Mungu amepanga lazima kitafaulu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wanacheka walikuwa wanafanya kazi pamoja. Huyu anaambia mwingine leta kijiko, analete. Mwingine leta simiti. Wanatupa kakoto, wanatupa nini? Wanatupa nini? Sema kakoto.
Kokoto.
Tunafanya kitu moja, tupa. Unaona ile kakoroga? Si kama umeshaikoroga, mimi nimeshaikoroga. Kana tupa kwa hivi, choa. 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 Wengine para ni kukoroga na wengine para ni nini? Ni kutengeneza. Walikuwa wanafanya hivyo. Wanafanya kazi pamoja, lugha moja, sauti moja.
Moja.
Mungu akajua sasa hawa wamejifanya wajuaji, wamefanya wajuaji, wamefanya wajuaji.
Sana. Sana.
Ambia mwenzako wajuaji wangu hawataendelea tena, hawataendelea tena, hawataendelea tena, hawataendelea tena.
Wajuaji wangu hawataendelea tena. Hawataendelea tena. Hawataendelea tena. Tena.
Sema amen.
Amen.
Wakati walikuwa wanaendelea, Jehova akaona akiwa mbinguni, akajua hawa watu hawakuji kunitukuza, wanataka kujitukuza, wanataka kujitafutia jina, wanataka kukuja mbinguni wakuje walete mzozo huko. Akasema no, enough is.
Enough
Ambia mwenzako enough.
Is enough.
Mwambie enough.
Is enough.
Asimwambie hivyo, na mwambie na nguvu na uache uoga. Chuma adui wako saa hii kuna vile wanafanya, wameshikana pamoja, wanasema hautaendelea.
Ndio. Yes.
Wengine wamekuchimbia shimo, wengine wamesema utakufa bila kuolewa, wengine
Ndio. Yes.
Nini?
Mnara.
Mnara. Walipokuwa wanatengeneza, Mungu akajua hawa si hawajui kama mimi. Ndio nasikiaga mawazo ya mwanadamu si ya na ni kidogo sana, ni kidogo sana.
Mungu. sana
Yaani ile mawazo mwanadamu anafikiria, Mungu anafikiria hiki. Sasa kuna watu wanakufikiria vibaya. Hata sasa kuna mtu anaonaga Jesus na vile imeendelea, sema nita make sure hiyo kanisa imefanya nini? Ah, wapia hiyo minara inaanguka.
Yes.
Hiyo minara inaanguka.
Hiyo minara inaanguka.
Hata wale wameweka minara ya maombi baya.
Yes.
Wamesimamisha maombi baya.
Yes.
Maombi baya haitafika mbinguni.
Hey.
Hiyo maombi baya ni ya rami.
Yes. Yes.
Lazima itaanguka.
Anguka.
Hiyo maombi baya, hiyo ni matofali na rami. Hiyo si ya mawe. Hiyo si ya simiti. Ni maombi baya. Hiyo ni rami. Anytime from now inaenda kueuka.
Amen.
To melt. Sema inaenda kumelt.
Inaenda kumelt.
Inaenda kumelt. Sema leo hizo rami zao.
Inaenda kumelt. Leo. Yes.
Hiyo maombi baya.
Yes.
Hiyo uganga yao.
Yes.
Inaenda kumelt.
Yes.
Inaenda kumelt.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati walianza kutengeneza, Jehova akasimama.
Yes.
Akajua hawa watu wamejipanga kunimaliza.
Yes. Ndio.
Wamepanga kunimaliza.
Hey.
Wamepanga kuniondolea utukufu.
Yes.
Wamepanga kuondoa baraka zangu.
Yes.
Wamepanga kukuja mbinguni. Mungu akaingia katikati, akabadilisha lugha yao. Hapo ndio Kinande ilitokea, Kikuyu ikatokea, Kimeru ikatokea, Kimasai ikatokea, Kijaluo ikatokea, Waluhya wakatokea. Kila mtu akaanza kuongea lugha
yake,
akaanza kuongea lugha yake. Huyu akiitishwa kijiko, huyu akiitishwa kijiko, badala ya kijiko analeta homa. Analeta Kwa sababu lugha yote imefanya nini?
homa.
Imagine watu wako dakika moja wanaongea lugha moja. Jehova ameshuka, lugha imebadilika. Aha.
Hey.
Imagine mlikuwa mnaongea aterere, lakini baada ya aterere imebadilika. Mwingine anasema sofa ndio hiyo hiya imebadilika.
Amen.
Mungu akaibadilisha. Huyu akiitisha lami, huyu mwingine analeta mawe. Sasa wote wakaanza kuangaliana, wakaambiana wewe mjinga. Huyu asikii mjinga, anaona huyu ni kama anamwambia kichwa ifikirie, anachukua kijiko anagonga mwenzake. Wote maandiko inasema wakaanza kutekana, wakaanza kwenda kila mtu kwake.
Yes.
Lugha imeharibika.
Yes.
Nimesema siku ya leo, lugha zote zimeongewa kinyume na wewe.
Yes. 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 Yes.
Lugha zote zimepangwa kinyume na wewe.
Yes. Yes. Yes.
Leo zinaanguka, leo zinabadilika.
Yes. Yes.
Lugha zote, lugha zote.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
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 Maadui wako saa hii tunaongea hapa, kama wako kwa muhaka, leo wanakosana, leo wanakosana, leo wanakosana, leo wanakosana.
Yes. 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 Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtazamaji wangu, umesikia na Bwana, nikitaka sasa nitakuletea maushuhuda. Mtazamaji wangu, kuna udada alikuja hapa kama amerukwa na kichwa, na baada ya kuombewa sasa amepona na ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Monica Wangoi, nimeokoka na kuja kushuhudia ukuu wa Bwana. Nilikuwa mgonjwa na nikapelekwa Mathare. Nililetwa kwa mtumishi wa Mungu Edward Mwai akaniombea.
Sasa wakati ulikuwa umepelekwa Mathare juu ya nini?
Kichwa ilikuwa imeruka.
Ehe.
Nikaombewa hapa. Sasa nimepona. Sifa zote simrudie Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Tabitha, nimeokoka. Nilikuja hapa nikiwa na shida ya TB na Nikaombewa mahali hapa nikapona. Tena nilikuwa na growth kwa uterus. Ilinisumbua sana, lakini nikaleta picha hapa kwa mtumishi. Akakuwa akiniombea hapa wakati madaktari walikuwa wamelala. Alipoamka nilienda kupigwa picha ingine nikakuta imeisha.
Amen. Na mam, umesema ulikuwa na shida ya TB, ulikuwa nayo kwa miezi, miaka, ilikuwa imekushika kwa muda upi?
Acha niseme nilienda tu kupimwa nikakuta niko nayo na ndio nikaanza matibabu.
Oh, lakini Mungu amekuponya.
Aliniponya.
Amen.
Mungu amenibariki na shamba nyumbani.
Amen.
Nasema sifa na utukufu simrudie Mungu.
Mtazamaji wangu, unaona Mungu anatenda. Ningetaka sasa tuombe, lakini kabla sijaomba, ningeomba wananchi na viongozi tuwe na kitu kimoja na tuwete amani katika nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya ni ya muhimu kuliko viongozi wote, na tukilete amani, Mungu atakutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako na kushukuru Bwana kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya, na kushukuru kwa sababu wewe Baba unaenda kuponya nchi yetu, unaenda kuponya falme wale wagonjwa kwa hospitalini, wale wamepagawa na mapepo, wale hawana kazi, unaenda kuwafungulia njia na kupata kazi, wale mfalme hawana watoto, wa mama ako na kilio, Baba unaenda kuwafungua njia na unaenda kuwapatia watoto. Ninakushukuru Bwana kwa sababu unaenda kuleta amani na unaleta kuleta muongozo katika nchi ya Kenya. Baba, tembelea kila mmoja ambaye mahali alipo mfalme, ukamtenda mema ili shida utukufu wako kuonekana, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi nimeomba na nimeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.